Hawa ni top 3 artist, yani mastaa ama wasanii ambao kwa asilimia kubwa wasifu wao umekuwa ukiwaleta kwamba ni mastaa ambao wanapenda ukorofi ama ugomvi, na bila shaka Watanzania wengi kwa hili wanalifahamu na wanalijua kwa umakini sana. Tukianza na Baraka the Prince, huyu tokea alipotokea 2018, yani watu wengi hawakuamini kama atabadilika au atakuwa hivyo ambavyo sasa hivi amekuwa akichukulika. Yani ni msanii mwenye dharau, jeuri, lakini pia majivuno na kujisikia, na kingine ni kwamba amekuwa akipendelea ugomvi sana, na ndio maana amekuwa na rekodi za kuwapiga waandishi wa habari, yani imekuwa ni jambo la kawaida, na amekuwa na skendo nyingi sana kugombana na mtangazaji huyu ama kugombana na msanii huyu. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa naye anaingia katika miongoni mwa ile top 3 artist ambao wamekuwa wakipenda ukorofi ama ugomvi, na bila shaka bidada ambaye yupo mtu kati, nafikiri haihitaji maswali mengi sana, ila kila kitu kinajieleza. Tuko na bidada Gigy Money kutoka Mbeya. Huyu ni mwanadada ambaye pia ugomvi kwake ni kama chakula, yani matusi, kebei, dharau kwake yeye na kuropoka kwake ni jambo la kawaida, na kubwa kuliko ukimzingua na yeye anakuzingua. Bila shaka nafikiri anajulikana Gigy Money. Lakini chombo ya mwisho ukisikia chuma, basi bila shaka pia napo huwezi kukataa, yani kwa wasifu wa hawa watu, yani Baraka the Prince, Gigy Money, lakini pia na Chidi Benz ambaye miongoni mwa wasanii watatu ambao ni mastaa lakini wanapenda ukorofi na wanapenda ugomvi sana. Lakini nisikuchoshe katika short story code, unachotakiwa kufanya ni kuzidi kustay connected na HATUBOI Media. Lakini cha msingi as always ni kwamba usisahau kuweza kushare content zetu, lakini pia kuweza kusubscribe, kulike na comment, mradi zidi kwa kwanza kupata update zetu zote as we go.